So saa hiyo mwingine akaanzia mzee kukata vidole vyake akiweka kwa meza, wakisipanga, wakimwambia hesabu kura mzee ni ngapi. Mzee akaanza kuhesabu kura mpaka akamtolea masikio, wanaweka chini wakisema hesabu kura, wakatoa ya miguu, hesabu kura, mpaka akamtoa sehemu zake za siri wakaweka kwa meza. Mzee akaanguka chini, akamkanyanga na miguu na akakata yeye shingo, nikiona na macho. So majina naitwa Joyce Chepkemoi Cheruiyot kutoka sehemu za Kuresoi North. Nashukuru Mungu kwa maana mmenipokea Nairobi KTN. Nashukuru Mungu kwa miaka yote ambayo Mungu amenilea, amenichunga. Nashukuru Mungu kwa hii sura ambayo niko nacho, najipenda vile niko. So venye mnaniona wananchi wote Kenya, niliathiriwa 2007. Wakati ya 2007 kitu saa 5 ya mchana. Nilikuwa na watoto wawili, nilikuwa na Sharon Chepkurui na Miriam Chemtai, na nilikuwa na mimba mwezi 8 na nusu wakati nilikuwa nachomwa. Wale watu waliingia ndani ya nyumba tukiwa na mzee Wesley Cheruiyot, baba ya watoto. Walinipata kama ninawasha jiko ya makaa, kulikuwa na githeri na nilikuwa nachonga viazi na nilikuwa na mimba mwezi 8 na nusu. Walipoingia ya kwanza nikamuuliza, mnataka kibarua? Akasema hapana, kibarua ni nataka tuwaue. Nikamwambia tukutuue. Kwa nini? Akasema ni juu ya kura. Kura imefanya nini? Hapana, usiongeleshe sisi. Wakaanza saa hiyo wakaanza kunikata vidole vyangu viwili na mkono ya mbele, na wakatoa githeri chini na wakanishikilia hiyo jiko ya makaa namna hii, nikisikia na macho na nikisikia na masikio yangu yote kila pahali. Akaanza kunikatakata, wakinichoma choma kisu, na mtoto alikuwa ndani. So saa hiyo mwingine akaanzia mzee kukata vidole vyake akiweka kwa meza, wakisipanga, wakimwambia hesabu kura mzee ni ngapi. Mzee akaanza kuhesabu kura mpaka akamtolea masikio, wanaweka chini wakisema hesabu kura, wakatoa ya miguu, hesabu kura, mpaka akamtoa sehemu zake za siri wakaweka kwa meza. Mzee akaanguka chini, akamkanyanga na miguu na akakata yeye shingo, nikiona na macho. Saa hiyo damu zilikuwa inatoka kwa mimi kwa mwili, nikisimika, nikianguka, nikiamka. So saa hiyo bahati mzuri kabisa kwa ajili ya Mungu, watoto hawakuwa na mimi, walikuwa wameenda kwa jirani kucheza cheza. Sasa nilipopiga nduru ya juu nikiambia jirani, tunakufa, saidieni watoto. Sasa jirani akachukua watoto, sijui walielekeza msituni gani, walienda tu na watoto. So mimi nikaambia wale wa jamaa, mmeamua kabisa muue watu namna hii kabisa juu ya kura, mnatua juu ya kura kabisa. Akasema wewe mama unaongelesha nani? Omba Mungu yako ya mwisho. So wengine alikuwa anakata ng'ombe miguu, wengine anachoma store ya mahindi, na mzee alikuwa anabarikiwa, alikuwa ananunua gari yake ya biashara, na mimi nilikuwa na biashara ya duka. Sasa badala wachukue vitu wanachoma hiyo duka. Sasa wengine alikuwa anachoma duka na petrol, wengine wanakata miguu ng'ombe, wengine wanafanya vituko huko nje, wengine wanaua kuku, yaani vitu yenye ina innocent na ni juu ya kura. Sasa saa hiyo mwingine anasema tungekuwa tumeua huyu mama, anangoja nini? Sasa nikashikiliwa jiko ya makaa hiyo moto kabisa, hiyo red. Kashikiliwa, nikainamisha kichwa namna hii na akanikatakata mpaka mtoto akapinduka saidi za mgongo. Wakanichoma ingine kisu hapa ya mwisho mwisho na wakanikata shingo upande hii na hii. Sasa wakaniwacha kama niko innocent, kama sisikii chochote, labda walidhania mama hata yeye amefariki. Sasa jioni sijui ni saa ngapi, watu walikuwa wamekufa sana Molo. Nikakuja kusanywa na baba ya watoto na tukapelekwa mochari ya Molo. Tulikuwa wengi. Sasa nikatupwa pale sisikii chochote. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikaongeleshwa na mtu sisikii. Nasikia tu naambiwa, Joyce, amka, uko mahali mbaya. Tazama chini yako, uko mahali mbaya. So mwenye alikuwa ananiongelesha ni vitu kama yani kitu kama jua tu ilikuwa naongea tu. Yani ilikuwa nyota, vitu kama nyota alikuwa naongea. Sasa mimi naangalia tu na niambia ndio hii jina yako, rudi mpaka siku tutakuchukua. So mimi nilipoamka nikakaa chini. Nikashindwa sasa nani alinileta store ya mahindi. Sasa mimi nilikuwa innocent, nilikuwa nasema ni store ya mahindi. Nikasikia hapa yote ni uchungu, mgongo ni imekaa mlima mlima. Kumbe ni mtoto alikuwa anaenda kulala vibaya. Sasa nikasema Jesus, Woi! Sasa nikasikia mwingine tena ananiongelesha mwenye sioni, ananiambia say Jesus, endelea kuomba Mungu. Mpaka sasa watu ya moja wakasikia, mwingine akasema, bwana, si ulikuwa unasema customer leo ni nyingi na hiyo mwenye ameamka, twende tuone. Mwingine kuingia ndani anasema, bwana, customer ameamka na ile chuma ilikuwa hapa. Sasa mimi kujaribu kunigonga, nikaingia kwa chini ya miguu yao na nikatoka nje nikitambaa. Sasa nikakaa chini, madaktari wakaniona. Mwingine mmoja akasema, kuja na uchukue maiti yenu ameamka. Sasa daktari mwingine anasema, wewe enda, enda leta. Mwingine anasema, he, mimi sijui kama ni mtu, mimi siwezi enda. Mpaka mwanaume mwingine akasema nitaenda kumchukua. Sasa sikuwa na nguo. Akaenda kuleta bed sheet na nikakuja kufunikwa na nikapelekwa kwa ward inaitwa St. Joseph. Kaenda kushonwa, daktari kusikia mtoto ako ndani ya tumbo akasema, ai, ako na mimba na mtoto ana survivor. Tutafanya aje daktari? Anaambia mwingine, tusongeze tujaribu sana. Nikasongezewa katikati ya tumbo nyumba yake vizuri, nikaongezewa maji. Nikakaa siku ya tatu nikaongezewa damu juu damu ikukua. Kaongezewa damu na nikakaa wiki 2. Saa 3:30 nikajifungua mimi mwenyewe peke yangu bila operation. Kijana anaitwa Emmanuel Kiplangat. Sasa nikasema heri nimuite Emmanuel kwa maana imekuwa ya muujiza. Hii mtoto amepona. Ni kijana mweupe, ni kijana ako na mwili, ni kijana smart. So nikakaa kwa hospitali sana karibu mwezi 4 ngine. Nikaambia madaktari, na si mimi nilikuwa na watoto sasa akili imeanza kurudi. Daktari mwingine akaniambia wacha tuende police station tuende tuone anaitwa nani na nani. Kaambia anaitwa Chemutai na Chepkurui. Kufika police station mama mwingine akasema niko na watoto ya Joyce. Kwani Joyce alipona? Akasema alipona, tuendeni hosi tuende muone. Kukucha namna kuleta watoto, watoto akasema ni nyang'au. Wakatoroka. Akaenda kwa ile mama tu kufuata fuata ile mama. Walitoroka Walitoroka miaka 3.
Watoto wako?
Hasa mimi nikachukua mtoto nikasema siwache niende nitafute mother in law, mama ya mzee. Yeye alikuwa pale pengine kando tu na huko. Mimi kuenda huko akaniambia karibu. Kukaa wiki moja wa mama wenzake marafiki akamdanganya akamwambia fukuza hiyo ni nyang'au. Huyo hakuna kitu atafanya tena kwa maana amechomeka. Mikono ingine hakuna. Sasa utalisha saa ngapi na utaosha saa ngapi? Fukuza yeye, hata kijana yako si amekufa. Sasa sisi Kikalenjin tunakuanga na maneno ya kusema hajafungwa, yani tunafungana na kama ni kanisa au Kikalenjin kimila yao. Akasema fukuza.
Oh, kitradition.
Sasa nikafukuza na mtoto mdogo na ile watoto nikaenda kutafuta.
Huyu mwenye umezaa sasa.
Hivi tu na vinonda kwa macho, sikuwa naona vizuri. Ananifukuza na magunia na matakataka yote. Yani nilikuwa tu na sina nguo. Ninatembea tu nikifuruta manguo tu na sijui mahali ninaenda. Sasa nikaenda kwa mzee mwingine.
Huyu ni mother in law sasa amekufukuza kwake.
Kufika sasa kwa mama, kwa mzee mwingine. Watoto tukakuwa nao huyu Sharon na Chepkurui, Sharon na Chemutai. Kukaa, yani watoto walikuwa wanalialia njaa na wana nguo na wanifahamu. Tukakaa na shida kwa mzee huyo mwenye alinisaidia. Huyo mzee akaniambia, Joyce, mimi najua baba yako kabisa pale anaishi Londiani. Si mama yako alifariki kitambo? Nikamwambia alifariki kitambo tukiwa watoto wadogo. Na unajua babangu pale yako utanipeleka? Akaniambia nitakupeleka na nitakupeleka na fare yangu. Sasa tukaenda nyumbani Londiani. Kufika pale babangu naye ni huyu. Akaambia msichana wako ndio, akasema ati msichana wangu. Msichana wangu hakuwa amechomeka, akakuwa innocent na yeye kichwa yake karuka. Mpaka sasa hajashika laini. Ni mtu mgonjwa, mgonjwa si yani hayuko normal.
Nataka utuelezee kiundani uliachana na babako kwa muda gani na ni kivipi ukaweza kuunganishwa na mzee mwingine? Mbona ungeweza kufahamu kwenye baba yako yuko?
Babangu alikuwa anaishi Nakuru kitambo. Senye mama alifariki sasa tukiwa pamoja, ile watoto ya kugawagawa, mimi nilikuwa nimegawaliwa, nilikuwa naenda Molo kwa mjomba wangu. Sasa ni sikusoma vizuri, ndio nikaoleka Molo. Sasa naye babangu na raha yake akauzauza shamba Nakuru, Nakuru, mpaka mzee mwingine akamwambia, bwana, shamba ni nyingi huko Londiani na iko bei ya chini. Usimalize shamba na watoto. Akaenda kununua sasa Londiani. Sasa tulikuwa tumekaa muda mingi bila kuonana na babangu.
Oh, huku umeweza kumtembelea mahali kwenye amehamia sasa.
Sikuwa najua hata pale alikuwa amehamia, lakini huyu mwenye nilienda kwake ndiye akakuwa Samaria mwema. Kusema kuliko uhangaike, si babako amenunua shamba Londiani. Kama Londiani ni wapi? Twende nikupeleke.
Sasa sikuwa najua, naye baba yangu alikuwa ameniwacha kwa muda. Aliwacha sisi tukiwa watoto wadogo. Yaani yale ya wanaume, mama amefariki na wewe unafanya kazi yako. Sasa akatuacha. Sasa yani hakuamini kwamba mimi nimekuwa mama na nimeolewa na nimepata watoto na nimechomwa. Sasa ndiye akakuwa innocent. Ati mtoto wangu. Kwani watoto walikuwa bado wako hai? Kaambiwa si uliwacha watoto ya bibi yako watembee. Watoto ndio hawa. Sasa akakuwa innocent mpaka saa hii.
Sasa umefika Londiani kwenda kwa baba na ikapatikana kwamba pia baba amekuona hivi na akarukwa na kichaa. Maisha yako ya Londiani yaliendelea kivipi? Ulianzia wapi?
Maisha yangu ya Londiani ilikuwa ngumu. Nilikaa na masida na matambo, nikikaa kwa manyumba za wenyewe, nikiombaomba machakula, nikitembea nikiomba pesa ndio niweze kutibiwa macho hii. Hii kukua hivi, ilikuwa nachomeka zaidi zaidi, hata ungeweza tukule na wewe. Sikuwa nakula vitu moto, sikuwa nakaa mahali iko baridi au joto, nilikuwa na shida. Ninaishi, yani niliishi mbaya sana. Ninaishi kitabu kabisa.
Umeweza kutuelezea kwamba watoto wako walipokuona mara ya kwanza walikukimbia, walikimbia.
Walitoroka.
Ilifikaje ndio wakaweza kuja kwa ufahamu wakajua huu ni mama yangu?
Ni maombi, niliwaombea na nikaita watu ya kijiji, nikaita watu ya guidance counseling, wakaongelesha hii watoto. Lakini mkubwa Sharon hakuwa ameniamini, hakuwa ananitaka hata niende shule yao. Lakini mdogo alikuwa ananipenda, msichana mdogo naye kijana ndio alikuwa tunapendana kidogo kidogo, lakini walikuwa wanalala kivyao. Wako wanataka tena tujifunike na blanketi moja. Kama maji nikikunywa kwa kikombe alikuwa ananusa, wanamwaga hiyo maji. Wakikunywa chai yenye nimekunywa wananusa wakimwaganga. Sasa nilikaa na tabu na hii watoto. Niliishi na tabu na watoto. Ninaishi nikijikakamua, hata wengine hawezi kaa kama mimi. Mwingine atakufa, mwingine atajinyonga, mwingine atakunywa dawa. Lakini mimi nimeishi na tabu. Nimeishi mpaka nikapata stress. Mpaka sasa hata niko na sukari na pressure. Juu ya stress nikikumbuka hii watoto nitafanyia nini? Baba hakuna na watasoma aje sasa? Wako na tabu. Hata sasa nyumba ya kwetu karibu inaanguka.
Nataka utuelezee mami, historia yako iko na uchungu mwingine kabisa.
Ni uchungu.
Nataka utuelezee safari yako. Najua kando na familia kukukataa, safari yako ilikuwa kivipi ulipokuwa unajaribu kuinteract na watu wenye wako wanakujua ndo wanakujua kaa umeshabadilika? Safari yako ilikuwa kivipi na ilifikaje ukaweza kujikubali?
So nilipitia safari mrefu, changamoto mrefu mrefu mrefu. So nikiambia familia, yani nini ndio wenyu, yani mabibi zao tuseme ya anko, yani nikienda makwao wanitaki, watoto wao wanitaki. Sasa nikaishi na tabu. Mimi nikatembea tu nikiomba pesa na nikajitibu Kenyatta. Ndio wakaanza sasa kusema kumbe hata Joyce anajua kujitafutia pesa ya kujitibu. Sasa wakaanza hata kuniita hata mimi familia. Bure walikuwa wamenitupa. Hawakuwa wanataka tukae na watoto, nikienda makwao na watoto ile ya kusafiri likizo. Hawanitaki, wananisengenya usiku. Nililia kulia, nilipitia machungu mpaka sasa, yani nimekuwa afadhali kidogo. Si kama mbeleni. Angalau nyumba ni mbaya, lakini heri nikiwa hai.
Unajua familia inapokukataa, najua ni uchungu kabisa, ni uchungu mwingine ambao huwezi elezeka. Lakini kitu ambacho huuma kabisa ni kukutana na yule mtu ambaye haelewi ni masaibu gani umeyapitia, na yale maongezi yake yanakupea ni ya kudhoofisha mwili. Ni mambo gani ambayo umeweza kuyapitia kupitia kwa watu ama kuyasikiza ama watu kukufanyia yenye yalikuwa yanavunja moyo wako?
So nini nimepitia maneno kama hizo ya madharau. Wamama wenzangu wako wananitaka hata tuende nishe machai. Hata saa hii hatuendanishi na wengi. We tuendanishi na wengi, wengine wananipenda, wengine wanipendi. So nimepitia changamoto mingi. Nikule ni changamoto, nivae nguo ni changamoto. Yaani nimepitia mingi mingi mingi. Yaani nivae nguo ni makanisa, dada kama wewe, mwingine ndugu, hivyo hivyo. Hata hii watoto kusoma mashule hivyo hivyo. Yaani familia si wote wananitaka. Jujuzi hata nikiwa hospitali, nikujaribu hata kuita watu, si mkuje mnichangie hosi. Ninapelekwa ya sukari na inataka 57,000.
Nitafanya aje? Ah, tuna pesa, watoto wanatusumbua. Yaani nimepitia maneno mingi mingi, kama ni mwingine saa hii angekuwa hata amejinyonga. Si watu wengi anajinyonga hata kwa loan, lakini mimi siwezi.
Kweli.
Nimeambia Mungu tu mpaka pale atanifikisha. So kitu ingine ya changamoto yenye nasema hata mpaka saa hii bado naendelea, ni bado naambia hata hii wananchi vijana, tuachane na vita, tuachane na maandamano. Mtoto wangu, ndugu yangu, tuachane na maandamano. Usifanye maandamano, mtoto wangu, urudi na mguu moja, macho mmoja, na urudi na uso ngine kama mimi Joyce wenye nilichomwa. Hakuna haja. Enda asubuhi kama saa 10 tuende tupige kura, kila mtu aende kwake. So naambia nchi yetu ya Kenya, amani, amani, tunataka amani kabisa. Hakuna kenye mimi nataka. Mimi nataka amani ndio mtu arudi na kuwe na sura mzuri. Mtu akuja atafute mali yake. Sijuu tukipigania kura utakuwa maskini. Ukisema wacha uende upige hii jirani, upige Jaluo, upige Kikuyu, upige Mkamba, upige sijui lugha gani, utakuwa maskini ya mwisho ya mwisho. Kama mimi Joyce nilipoteza kila kitu na si kupigana na mtu, vijana ndio waliniumiza. So ngine nina bado naongelesha na nina bado naongea na uchungu wangu wote. Vijana kwa mashule tena pia huwa natembeanga mashule kuongelesha kuhusu kuchoma shule. Unaweza choma shule uchome mwenzako, ukuwe sura kama ya Joyce, udharauliwe, upate upewe wazazi tena hasara ingine, na unasomeshwa na hakuna school fees, utakuwa na shida enyewe. Lakini walimu wakubwa wakuu wanitaki, nikienda wengine wananitaka, mwingine anitaki, kama gate mnang'ang'ana mnang'ang'ana, anasema hapana. Principal amesema wesi, hakuna mgeni ataingia ndani. Sasa huwa naomba Kenya wote kama wananisikia leo hii kwa TV, hata kama ni siku gani, wanipee jukumu niongeleshe watoto wao ndio wasichome shule tena. Watasikia huzuni vile ninaongea kwa hii sura peke yake.
Unajua, ningependa kuelewa ni vipi ulifika ukaamua kuanza kuongea, kutoa historia yako. Juu sio kila mtu ambaye ameweza kupitia uchungu kama huu ambao umeweza kuupitia ako na ule uwezo wa kutoka nje na kuongelesha kila mtu na kupeana historia yake vile iko. Ni nini ilikufikisha hapo?
Kitu ilinifikisha ndio niweze kuongelesha mashule, nililala na nikapewa ndoto na nikasikia tu nitembee niongeleshe watoto kama wangu na vile tumeishi na tabu na uchungu ya wazazi. Sasa nikaishi nikisema nikiongelesha watoto ya shule, hata wasichana wasipate mimba ovyo ovyo, wasioleke ovyo ovyo. Kama ni mimi ningesoma, kwa maana mimi nilikuwa maskini. Asome ndio apate utajiri wao hapo, aoleke kwa hapo mali taoa yeye, au akipata mzee mwenye amesoma na ako na mali waoane, kuliko uolewe na mtu ya darasa la 8 na mwenye amemaliza form 4 itashikana. Na hii maneno ya kuchoma shule tena pia ni ushetani. So ukienda shule na upewe maombi, unaweza kukemea mashetani mingi, unatoa vitu mingi mingi mingi. Hata huwa anatoanga hata devil huwa anatoanga. So huwa naonesha tunaambiwa ule ni si mzuri, ule ako na hivi na hivi. Yaani nasikia tu kwa mawazo. So nikajitoa, nimetembea na fare yangu mimi mwenyewe, naenda mashule mingi. Nimeenda mingi sana. Hata hii Nairobi nimeshaenda, hata Kangemi. Nimeenda mashule mingi, si hata Alliance Girls, na niongelesha wasichana. Na hii wasichana wanakaa hata saa hiyo hakuna mwenye amefanya chochote. Nikaenda ingine, hakuna mwenye amefanya chochote. Lakini hizi zingine sijaenda, nyo nasikia sasa wanachoma. Bado.
Umeweza kuzungumzia tu, tukimalizia, tunamalizia sasa hivi. Umeweza tu kuzungumzia kuhusu umeongelesha wanafunzi, ukaongelesha wazazi na pia ukaongelesha wapiga kura, lakini hujaguzia wanasiasa. Nataka upeane usia wako kwa wanasiasa tukimalizia. Ni ujumbe gani ambao ungeweza kuwapatia, being that right now we are almost heading to 2022 election? Wewe kama yule survivor, ni ujumbe gani ambao ungeweza kuwapatia kama viongozi?
So mimi nikiwa survivor, okay, so venye niko survivor mimi mwenyewe mama mwenye amekomaa, mwenye naweza ongelesha watu wananchi ya siasa, huwa naambia kila mtu mwenye unaomba kura kwa sasa, Enea kuomba kura na amani. Enea kuomba kura ukiongelesha vijana awachane na vita, awachane hata hii vitu za kupiga magari na mawe, tunakataa. Enda uongeleshe watoto wenyu, vijana wenyu, mgeni yeyote ambao anaingia kila kituo apokelewa pale. Hata mkipigana vijana wetu, hata ukipiga mtu na mawe, utarudi kwako bila majani, bila shukari, bila nguo, na nguo imeraruka na utakuwa maskini. So naambia wenye siasa, mupeane amani. Tunataka amani kabisa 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 nchi yetu ya Kenya. Tutaki 2022 watu wapigane. Hatutaki kumwaga damu iliyomwagika Kiambaa na Molo na kila kituo cha Nakuru. Tunaomba sana nchi yetu ya Kenya muachane na maneno ya vita. Tuache, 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 tuache. Mwenye ataingia kiti awe president, watoto wetu, vijana wetu, Kenya mzima. Mwenye ataingia kukuwa president, hakuna kupigana. Kaeni na amani, huyo atatushughulikia na Mungu atashughulika mbeleni. Usiseme siwezi kuitika, tutapigana. Uende ufunge barabara, uweke matairi, uchome matairi, ndio uchome mwenzako, uchome Mjaluo mwenye mlikuwa naishi na yeye. Never, never, hatutaki vita tena. Ni uchungu sana. Mimi nasikia uchungu kwa roho yangu kwa maana hii sura yangu iliharibika na ni kura. Au mnataka kukua kama mimi tena? Hii nilikuwa lady mzuri, smart, nilikuwa nafanya kazi yangu nyumbani, biashara, kulima shamba. Saa hii silimi, kila pahali ilikatakatwa. So vijana wetu msirudi bila mguu. Na wamama tena mwache masengenyo. Tupendane, tupendane nchi yetu ya Kenya. Kama mama anaomba kura, tembea kwa kila kituo, omba kura na uache amani hapo. Useme amani, amani kila unaendapo. Hata kama ni wapi, hata Ukambani, yote kila mahali tunataka kuishi na amani. So mimi ni mama, mama mzuri, mama mwenye anapenda nchi ya Kenya na mwenye ananisikia tena, msiogope kuniita kufanya interview. Kila mtu ako na right aniite, tutembee pamoja, tuungane pamoja. So
Nimeshukuru sana mami. Ni ujumbe mwingine ambao umeweza kuniguza mimi kama mwananchi wa Kenya. Imeniguza na niko na uchungu kabisa. Na nafahamu kwamba kila Mkenya ambaye ataweza kuangalia na kutazama na kusikiza atatilia maanani yale ambayo umeweza kusema. Asante sana mami.